Mtazamaji wa Khamsa TV, tunafahamu ni kipindi ambacho Young Africans ya Dar es Salaam ipo katika maandalizi ya mkutano mkuu wa klabu hii, ambapo kuelekea katika mkutano huu inatajwa kwamba rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameahidi kuwafurahisha mashabiki na wanachama wa klabu hiyo, wale ambao watakuwepo pale ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa mikutano wa kimataifa watafaidi vitu vingi sana kutoka Young Africans kuelekea msimu unaokuja kuanza wa 2023-24. Lakini pia akasema hata wale watakaokuwa wakifuatilia matangazo mubashara ya mkutano huo watafaidi vitu vingi sana, kwa sababu kuna vitu vikubwa vinakwenda kutangazwa hapo katika mkutano huo. Lakini licha ya haya yote, meneja wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga Ali Kamwe yeye amezungumzia vitu vingi sana na amegusa kuhusiana na kumpata mrithi wa kiungo wao Feisal Salum Feitoto, kwa sababu Feitoto aliondoka wakati msimu uliopita ukiwa unaendelea. Yani alikuwa anataka kuvunja mkataba mpaka alivyodhamiria kile alichokifanya kikaja kikafanikiwa. Lakini upande wa Yanga wanaonekana kuwa kama kile kitu hawakukikubali, na sasa wamedhamiria kumpata mrithi wake ambaye atakwenda kufanya kazi kubwa kwenye klabu hii. Tumsikilize hapa meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga Ali Kamwe.
Kwanza tu Yanga kufanya mkutano mkuu with the setup ambayo nimeonyeshwa, tayari nchi itajifunza. With the setup na organization ya event, nchi itajifunza. Lakini namba mbili, nimemwambia rais wa klabu ya Young Africans, hichi ambacho unaniambia ndicho ambacho wanachama wananiuliza, ndicho ambacho waandishi wa habari wananiuliza. Last time kwenye mkutano wa wanachama, rais alikuja na surprise kwa wanachama. Tutegemee tena na kesho. Nikamuuliza mimi rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, alichonijibu ni kitu rahisi kabisa. Akaniambia kesho wanachama na mashabiki wa Young Africans wale watakaohudhuria ndani ya mkutano na wale watakaofuatilia live kwenye vyombo vya habari watafurahi. Bwana, tunataka tusajili mchezaji, tumwangalie, tumpe jezi namba ngapi? Kamwangalia yule mchezaji kwanza, hakijawahi kutokea nchi hii mchezaji mwenye quality ile, yaani hakuna mfano wake.
Hakuna mfano wake.
Tazama, afu nikamwambia president, huyu tumpe jezi namba 6. Akaniambia kwa nini jezi namba 6 iliachwa katikati ya msimu, haikuachwa inavyotakiwa iachwe. Sasa inabidi aje mtu aichukue ile jezi na aonyeshe wanachama wa Young Africans na mashabiki wa Young Africans, jezi imepata mtu.
Thamani ya namba 6 lazima ionekane.
Jezi imepata mtu.
Jezi imepata mtu.
Akitokea mchambuzi na mwandishi akamtaja huyu namba 6 wetu, jezi namba 6 anayekuja, hata kwa jina la kwanza, mimi naacha kazi.
Yes, huyo ni Ali Kamwe, anasema wamepata mrithi sahihi, na anasema kama kuna mchambuzi ama mtangazaji yoyote ambaye atamtaja kiungo huyo ama mchezaji huyo ambaye ni namba 6, wamempa jezi namba 6 ambayo ni namba ambayo imeachwa na Feisal Salum Feitoto, yeye ataacha kazi. Lakini hizi bado ni tetesi. Mimi nimesikia tu habari kwamba Bruno Gomez kutoka Singida Big Stars ambayo kwa sasa imebadilishwa na kuwa Singida Fountain Gate FC, ndio mchezaji ambaye ametua pale katika klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Lakini bado ni tetesi, hivi ni vyanzo vyangu mimi pia vinaniambia hivyo, ila tusubiri, huenda ikawa si hivyo, akawa ni kiungo mwingine tu tofauti na tunavyofikiria. Bado ni tetesi, lakini huyu Bruno Gomez alishahusishwa sana na klabu ya Simba, na hapa hivi karibuni kuna baadhi ya mashabiki walikuwa kama hawaelewi kama kiungo huyu atasajiliwa kwenye klabu ya Simba. Mimi nafikiri nitapokea maoni yako hapa. Niambie kama unavyofikiria, kama unafikiria kama mimi ninavyofikiria, Bruno Gomez akitua pale Young Africans atakuwa ni mrithi sahihi wa namba ya Feisal Salum Feitoto. Sawa, hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Ciao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.